Wakina mama Uswahili tunapenda sana kutukana watoto.
Kweli
Yaani watoto hawa wanavumilia matusi hata umri wao hauendani.
kweli.
Mtoto akituma kidogo tu akikosea, tusi. Sijui kamwaga maji, tusi. Kwa hiyo watoto vichwa vyao vinahifadhi matusi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo jamani wazazi, sio vizuri. We, chipelege. Kwa sababu unapotukana watoto tunafundisha nini? Kwa hiyo mimi nimeongea kwa sababu nimeona juzi kuna mzazi katukana tusi. Akwenda kutandika wewe mashamba kunyauka kama pakalozeka. Umeona? Kwa hiyo ananikera maana mimi kwa sipendi kutoka malaika kile kanikera na mimi mtukana yani msameni sababu kataka na kataka na kapata.
Na wewe pia unatukana watoto mpaka lozeka
Paka mzee lakini mimi nimpa ni la mnyama kuliko wao wanatoa matusi ya kinywani.
ya nguoni,
Ya nguoni sio vizuri watu wadogo wao tunafunza nini? Ndio maana juzi kuna mama katukana hapa alikuwa amekaa pale. Bahati nzuri amepita maaskari. Mama anamaliza mtusi tu na askari hao. Ambapo haya mama tueleze huo mtusi na ulika liko sawa. Mama yule kalia kagaragara ndo kasamehewa kaachiwa. Kwa jamani anaomba msamaha, nisamehe babangu.
akaomba msamaha.
Serikali tusamee, nisamee. Tukamwambia useme tusamee. Sema nisamee. Sababu wewe mtukana mwenyewe mwanao. Kwa jamani tujifunzeni, sio vizuri kuwatukana watoto matusi. Ndio maana watoto siku hizi mtoto mkubwa akimtukana anarudishia. Kwa hiyo ndio hicho nilichokipenda siku ya leo. Ndio maana leo nimeita watoto hao wamelalamika. Sisi wazazi wakitutuma wanatutukana kijiwenongwa. Kama huyu katumwa unga kamwaga ile kitu kwa haifai. Huyu mwenzangu kila kukicha anatukanwa huyu. Huyu mama we mpaka huruma.
Huyu je, huyu hapa, huyu
Yupi? Huyu ndo hasikii, ana matusi huyu anatukanwa mpaka kama vile mwili wake unanukia matusi.
anatukanwa na mama yake, anatukanwa mpaka anasisimka.
Mpaka asimka mwili. Yeye. Kila mpaka malaika anasisimka mwili kwa mitusi, we mzazi bado umefurahi. Mji wa nyama gani hajapewa kwa binadamu? Sio kama paka, kama nyani, kama ngedere, kama fisi, ndo wanyama wametawala kwa vijana. Wakati kitabu cha dini ambao ukimtamkia mtoto mnyama unalanika wewe na sasa mwenzangu, kama leo mtu ambaye sio kama nyani, kama ngedere, kwa hiyo sio vizuri wazazi.